Mchakato wa kuhamisha makao makuu ya dayosisi ulianza kwa kufuatia maamuzi ya halmashauri kuu ya dayosisi yaliyofanywa katika kikao chake cha tarehe 16 hadi 17 mwezi wa 7 mwaka 2020. Katika kutekeleza maamuzi yake, halmashauri kuu ilizingatia ushirikishwaji wa Wakristo kupitia makundi mbalimbali katika dayosisi kwa ngazi zote. Ili kulitimiza jambo hili, halmashauri kuu iliunda kamati maalum iliyozunguka katika majimbo yote 7 ya dayosisi na kuonana na halmashauri zote za majimbo pamoja na makundi mbalimbali kama vile vijana, wenzi wa wachungaji, baraza la wazee la usharika wa Tukuyu, baraza la wazee la usharika wa Rwanda, wachungaji wastaafu na wachungaji wote walio kazini wa KKKT Dayosisi ya Konde. Katiba ya KKKT Dayosisi ya Konde iko katika maandishi na imechapishwa katika mfumo wa kidijitali. Hivyo natoa wito kwa Wakristo na wadau wengine kuisoma katiba wao wenyewe ili kujithibitishia ukweli wa haya niliyoyasema na kuepuka kudanganywa na wachungaji walioasi kwa sababu za maslahi yao binafsi. Thibitisha kwamba baadhi ya wachungaji wamekuwa wapotoshaji wa ukweli kuhusu swala la kuhamisha makao makuu na kugeuka kwa wapinzani, jambo ambalo ni kukosa uaminifu na kukiuka maadili ya Kikristo na wito wao kama wachungaji. Inasikitisha zaidi kwamba aliyekuwa msaidizi wa askofu ndugu Geoffrey Makihaba, ambaye alishiriki kikamilifu hatua zote za mchakato toka mwanzo mpaka mwisho wa mchakato wa kuhamisha makao makuu ya dayosisi, aliamua kujiuzuru na kuongoza uasi na upinzani dhidi ya jambo ambalo ameshiriki toka mwanzo hadi mwisho kulijenga. Hata hivyo, uongozi wa dayosisi, yaani askofu na msaidizi wake pamoja na halmashauri kuu ya dayosisi, ilifanya jitihada za makusudi kubwa ya kutafuta nafasi ya kuzungumza na aliyekuwa msaidizi wa askofu pamoja na wachungaji waliojitokeza kupinga kuhamisha makao makuu ya dayosisi, lakini pasipo mafanikio, kutokana na wachungaji hao kukataa kutoa ushirikiano ili kufikia mwafaka. Jambo la kusikitisha na baya zaidi ni kwamba baadhi ya wachungaji wanaopinga kuhamisha makao makuu ya dayosisi wakiongozwa na aliyekuwa msaidizi wa askofu ndugu Geoffrey Makihaba waliamua kutangaza uasi kwa kukataa maelekezo na maongozi ya askofu na halmashauri kuu, ikiwemo kuandika waraka wa kutokuwa na imani na askofu na halmashauri kuu ya KKKT Dayosisi ya Konde, kutokuwasilisha pasenti ya mapato ya sharika kwa dayosisi kinyume na katiba na kanuni na sheria za fedha za dayosisi, na kuapa kutotoa ushirikiano wote kwa uongozi na halmashauri kuu ya dayosisi. Zaidi ya hayo, wameanza kuchochea uvunjifu wa amani kwa kusababisha vurugu katika baadhi ya sharika kama ilivyotokea Jumapili ya tarehe 22 mwezi wa 8 2021 katika usharika wa KKKT pale Tukuyu, pamoja na kufanya vikao batili kinyume cha katiba na utaratibu wa dayosisi. Wale wanaojiita ni watetezi wa katiba wanakuwa wavunjaji wa katiba ya dayosisi na sheria za nchi. Ukweli ni kwamba msingi wa upinzani wa baadhi ya wachungaji ni wa kisiasa tu uliojaa ukabila na ubaguzi wa kiukanda zaidi na wala sio wa kiimani. Kwa mtu yeyote mwenye kufuatilia mgogoro huu wa KKKT Dayosisi ya Konde juu ya kuhamisha makao makuu ya dayosisi na kufanya upembuzi yakinifu, atabaini ukweli huu kwamba nyuma yake kuna harakati za kisiasa, kikabila na kiukanda zinazochochewa na uchu wa madaraka. Na hivyo ndugu zetu hao sio watetezi wa amani, wa imani wala wafia dini, bali wako katika kimaslahi zaidi, yaani wapo kwa ajili ya kukuza zaidi ukabila na jimbo la Busokelo. KKKT Dayosisi ya Konde sio mali ya Busokelo peke yake. KKKT Dayosisi ya Konde inatoa huduma katika maeneo mengi katika mkoa wa Mbeya na Songwe. Kwa hiyo baadhi ya wachungaji kutoa waraka na matamko ya kutokuwa na imani na askofu na halmashauri kuu kuna maana ya kuikana ajira yao, yani gross insubordination. Kwa mantiki hiyo, Kutoridhika na uhamishaji wa makao makuu ya dayosisi kutoka Tukuyu kuja Mbeya hakuwaharashia wachungaji ambao ni waajiriwa kufikia hatua ya kumkana mwajiri wao na kukiuka kanuni na sheria na taratibu za kazi na mkataba wao wa ajira. Vinginevyo wameamua kujiachisha kazi. Ninatoa wito kwa wachungaji kuacha kushabikia ukabila, siasa na ukanda, na badala yake wajikite katika kuhubiri Injili na kuombea kanisa na nchi yetu, na hilo halijawahi kuzungumzwa katika kikao chochote. Ninatoa wito kwa wachungaji kuacha kushabikia ukabila, siasa na ukanda, na badala yake wajikite katika kuhubiri Injili na kuombea kanisa na nchi yetu, na hilo halijawahi kuzungumzwa katika kikao chochote.
Waasi wako 17 ambao wamesitishiwa ajira zao, wachungaji wako 17. 17. Ni muasi anapokwenda tofauti au kinyume na taratibu za kikatiba anakuwa muasi. Lakini status ya huyo mchungaji hadi sasa hivi ambapo baba askofu anatoa taarifa mbele ya vyombo vya habari ni kwamba wale sio waasi tena. Yaani ile msamiati wa uasi unaondoka, ni kwamba wale sio waajiriwa wa dayosisi tena. Kwa hiyo msamiati unakuwa pale ambapo wanakuwa ndani ya mfumo, ndani ya ajira, wanakwenda tofauti na katiba. Maamuzi yakichukuliwa zaidi na hatua zimechukuliwa, ajira yao imesitishwa, sio waasi tena. Kwa status yao mpaka sasa ni kwamba wao sio waajiriwa wa dayosisi.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.
+255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
+255 Global Radio.